بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid Tuhfatul Mutazahid الحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango ma yuqalu inda an-nawmi wa akhdhi al-madja'. Tulifikia kauli al-musannif رحمه الله تعالى، قال: وروي عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه أمر رجلا إذا أخذ مضجعه أن يقول: اللهم خلقت نفسي وأنت تتوفاها، لك مماتها ومحياها، إن أحييتها فاحفظها، وإن أمتها فاغفر لها، اللهم إني أسألك العافية. فقال له رجل: أسمعت هذا من عمر؟ فقال: من خير من عمر، من رسول الله صلى الله عليه وسلم. انفرد به مسلم. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: وهذا دعاء آخر من أدعية النوم. Na hii ni dua nyingine katika dua za mtu anapotaka kulala. وقد جاءت أدعية النوم وأذكاره متنوعة. Na dua za kulala na adhkar za kulala zimekuja aina mbalimbali. بل هي كما أشار الإمام ابن القيم رحمه الله كثيرة تبلغ نحو من 40. Bali hizi adhkar na dua za kabla ya kulala ni nyingi sana. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kaishiria kuwa za karibia 40 adhkar na adhiya za karibia 40. فيأتي المسلم منها بما علمه وتيسر له. ومسلم aweza kuleta katika hizi adhkar zile anazozijua na zile ambazo ni wepesi kwake yeye kuzileta. Bimaana hawajibiki yeye kuleta zote 40 hizi nyingi, lakini zile ambazo yuwaweza kuhifadhi na kushika basi ni kheri. Tufaradhie ameweza kuleta zote 40, ni kheri kubwa pia, lakini akileta baadhi yake zatosheleza. Fahuwa babu tanafus wa ribhin wa ghanima. Huu ni mlango wa kushindana katika kheri na kupata faida na ghanima ya ajira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قوله اللهم خلقت نفسي وأنت توفاها، أي أوجدت نفسي من العدم, wewe ndiye uliifanya nafsi yangu iwepo baada ya kuwa haikuwepo. Kila mmoja wetu aliyekaa hapa pamoja na watu wazima, miaka 100 iliyopita hakuwa mmoja wetu akitajwa. Hakuna mmoja hapa aweza kusema mimi nilikuwa natajwa kuwa nitakuja. Hakuna mtu.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuleta katika huu ulimwengu baada ya kuwa ulikuwa haupo. Qala ay awjadta nafsi min al-adami wa khalaqtani ba'da an lam akun, umeniumba baada ya kuwa mimi nilikuwa sipo. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kwa mwanadamu alipitikiwa na kipindi alikuwa si mwenye kutajwa, bimaana hatajwi kama kuna mtu, sababu alikuwa hajaumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La kushangaza leo haswa hawa wanasayansi, watu wa ajabu sana. Kuna mambo wavumbua mazuri na kuna mengine urongo kweli kweli. Yani aweza kumzungumzia mnyama akakwambia, waona yule simba 3 million years ago ulikuwepo wewe? 3 million years ago simba alikuwa akitembea na mguu miwili, kisha akaona atembee kwa miguu minne akainama. Milioni ngapi? Milioni 3. Wewe wajuaje? Ulikuwepo wewe? Muongo tu. Ama utakwambia mnyama fulani sasa hivi haoni, yani hana macho. Mnyama maumbile yake kwa hivyo Allah amemuumba haoni. Asema hawa 5 million years ago walikuwa wakiona, kisha wakaamua macho yao yatupile mbali. Ulikuwepo? Muongo mkubwa. Sasa uongo kama huu haukubaliki. Na hii anikumbusha kisa cha yule kijana wa Kisaudi taja Sheikh Abdul Razzaq katika mojawapo wa darasa zake. Kuna chakula cha tengenezwa, ukiangalia kimekiti kama chokaa hivi, nyeupe hivi. Akabeba iwasoma ya nje, akataka kumfanyia dhihaka mwalimu wake wa geologist kama geographies. Basi akamletea, akamwambia, uonaje haya mawe yanatengezwa lini ukipigia kikisia? Sema kaangalia, akasema haya ni aina fulani ya chokaa, kumbe yampikwa kwenye karai. Na hii yaonyesha yarudi katika sijui miaka elfu ngapi. Akamwambia hii juzi nitengezwa na mamangu kule Saudia, nakuja nayo hapa. Nyi husema tu millions years ago, millions ya akhi. Da. Kwa hivyo Allah ndiye aliyemleta huyu mwanadamu. Kipindi kimepita cha miaka Allahu a'lam ni mingapi, alikuwa hatajiki. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Yakaja kaumbwa mtu wa kwanza ambaye ni Adam, kisha dhuria yake wakaumbwa kwa tone la manii. Tena Allah akawafanya ni wenye kusikia na kuona. Qawluhu khalaqta nafsi iqrarun min al-'abdi bi annahu makhluqun lillah. Hapa mja akiri, yule mja akiri kuwa yeye ni kiumbe wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemuumba. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi awjadahu, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemleta kamfanya awepo. Wa huwa alladhi khalaqahu, na ndiye aliyemuumba. Wa huwa alladhi amaddahu bil afiyati sihhati wal quwwa, na Allah ndiye aliyempa afya na siha, akampa na nguvu. Qawluhu wa anta tatawaffaha ay wafati biyadika, na kufa kwangu kuko katika mikono yako. Kufa kwangu kuko katika mikono yako, wakati wote unapotaka utanifisha. Qawluhu laka mamatuha wa mahyaha ay amru mamati wa mahyaya biyadika wa biqudratika wa taw'a tadbirika, jambo la kufa kwangu na kupata uhai kwangu, kuishi kwangu kote kuko katika nini? Mikono yako, katika uwezo wako, katika mipangilio yako, unavyopanga ndivyo ninavyokwenda, sitoki nje ya nini? Sitoki nje ya qadara. Qawluhu in ahyaytaha fahfadhha, qala ma sabaqa min du'ain huwa wasila, ile iliyotangulia ile dua ya mwanzo ni wasila, ni kama wajikaribisha na Allah.
Wa hadha huwa almatlub, na hapa hili ndio unalolitaka kutoka kwa Allah. Jambo gani? Alhifdh, wataka hifadhi ya Allah. Fahfadhha, ay bima tahfadhu bihi ibadaka salihin, kwa kile unachowahifadhi nacho waja wako wema, na mimi pia nihifadhi. Qawluhu wa in amattaha faghfir laha, na ukiifisha nafsi yangu basi isamehe, ipe maghfira na uisamehe makosa yake, samehe. Hadha yanbani على استشعار من العبد حينما يأوي إلى فراشه لينام أنه في هذه النومة لا يخلو من حالتين. Na hapa yajengea yule mja kuhisi wakati anapokwenda kulala katika tandiko lake, anapokwenda katika usingizi wake, kuwa katika ule usingizi anaolala hatoki nje ya hali mbili, moja katika haya mawili. Na hili ni kila mwanadamu hatoki nje ya mambo mawili. Imma an tuqbada ruhuhu fi manamihi, imma roho yake itachukuliwa katika usingizi wake ule, ukawa ndio usingizi wake wa mwisho ambao hataamka mpaka siku ya kiyama. Au an yafsaha Allahu lahu fil ajali fayanhad min manamihi, au Allah aendelee kusongeza mbele ajali yake, awe ataamka katika usingizi wake kama ule. Fayastashiru al-abdu al-halatayn, kwa hivyo mja hapa ahisi hali zote mbili. In amattaha mwanzo, in ahyaitaha fahfadhha, ikiwa bado kuna uhai basi ni hifadhi. Wa in amattaha faghfir laha, na ikiwa itakuwa lile la pili ambalo ni la kufishwa, basi hii nafsi yangu isamehe ya Rabbi. Fayad'u Allah bid'awatin tunasibu alhalatayn, kwa hivyo hapa aomba dua inaonasibiana na hali zote mbili, ya uhai na ya umauti. In fasaha fil ajali an yahfadhaha, ikiwa Allah atampa ukunjufu katika uhai basi na amuhifadhi. Wa in qabadaha fil firashi fi hadhihi an-nawmati an yaghfira laha, na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataichukua roho yake katika tandiko lake, katika huu usingizi atakaolala, basi amsamehe, amsamehe. Na maulama wataja kuwa yule anayekufa katika usingizi hahisi sakaratul maut, kwa sababu roho yake yatolewa, yazuiliwa, hairudishwi. Kwa huyo sio ukasema mimi naomba bana nifie hivyo. Wako ambao waomba hivyo sababu aona hawezi kusubiria ule uchungu wa mauti. Lakini sakaratul maut haimaanishi kuwa mtu akipata uchungu katika mauti ni muovu. La, wallahi lau kama ingelikuwa hivyo asingepata uchungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha, namna alivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kutolewa roho, akasema sikumuonea wivu ghibta yoyote ambaye nimeambiwa amekufa vizuri baada ya vile nilivyomuona nani, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu katika ule uchungu wa mauti Allah azidi kufanya nini? Kumfutia madhambi yule mja wake, aondoke duniani akiwa ni msafi kabisa, anachote. Na mtu kufa ghafla si kila wakati ni kheri. Yawezekana kuwa ni kheri kwa mu'min kuwa ameondoka ghafla, hakupata tabu katika hii dunia, hakumsumbua mtu, ameondoka. Na yawezekana kuwa hili jambo Allah amelifanya ili yule mtu ni muovu asipate kipindi cha kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. So jiona na afya yake ni mzima, kwa hiyo yuko mbali na tauba, aendelea na israr na maasi, nasallallahu an yaghfira lana wa lakum. Akajisahau katika dunia kwa katika ghafla, ndio pale roho yake yachukuliwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huyu aenda kukutana na yale maovu aliyofanya hapa duniani. Almuhim, Mja amuombe Allah subhanahu wa ta'ala al-afia. Qala qawluhu Allahumma inni as'aluka al-afia. Su'alu Allah tabaraka wa ta'ala al-afiyata min a'zami al-matalib wa ajalliha. Bali mja angelikuwa hamuombi Allah isipokuwa afya, ingetosheleza kusimamia khairi ya dunia na akhira. Khairi ya dunia na akhira iko katika afya. Nini maana al-afia? Al-afia ni kuwa Allah akusalimishe wewe kutokamana na kila shari hapa duniani na kesho akhira, na akupe kila khairi anayompa mja wake hapa duniani na kesho akhira. Angalia hili neno moja, lakini limekusanya ndani yake nini? Khairi ya dunia na akhira. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihusia sana masahaba kumuomba Allah al-afia, Allah akusalimishe na shari hapa duniani na akhira, na akupe kila khairi hapa duniani na akhira. وسؤال الله تبارك وتعالى العافية من أعظم المطالب وأجلها. Katika dua tukufu kabisa kumuomba Allah al-afia. فقد جاء في الحديث أن العباس عم النبي صلى الله عليه وسلم أتى النبي عليه الصلاة والسلام وقال، Imekuja katika hadithi Al-Abbas ammi yake Mtume sallam alikuja kwa Mtume sallam akamwambia, allimni shay'an ad'u bihi, nifundishe dua nimuombe Allah nayo. Al-Abbas alikuwa yuweza kutunga dua vizuri sana, Mwarabu Mquraish, tena sahaba, lakini akataka kufundishwa nani? Na Mtume sallam, ndio yenye khairi. Faqala lahu alayhi salatu wassalam, Mtume sallam akamwambia, salillah al-afwa wal-afia, muombe Allah msamaha na afia, akupe afya, akuhifadhi na akusalimishe kutokana na shari ya dunia na akhira. Qala thumma ataituhu marratan ukhra. Al-Abbas akaona dua hii fupi, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afia, bas maneno haya tu. Karudi tena kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, pengine nifundishe. Faqultu ya Rasulullah allimni shay'an ad'u bihi, nifundishe kitu nimuombe Allah, dua, nifundishe dua. Faqala ya Abbas, ya amma Rasulillah, ewe Abbas, ewe ammi yake mtume wa Allah, salillah al-afiyata fi dunya wal akhirah, muombe Allah al-afia hapa duniani na kesho akhira. Daima muombe Allah, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Daima muombe dua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio tizama Aisha radhiallahu anha alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa nitajua kuwa leo ni usiku wa Lailatul Qadr, wanielekeza katika nini? Wanielekeza mimi nifanye nini? Akamwambia, quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Al-afia, hii ndio al-afia, sababu imekusanya ndani yake khairi dunia wal akhirah. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ana kisa tarifa hivi kimemtokea yeye. Asema siku moja katika usiku wa Ramadhani, katika masiku 10 ya mwisho, mojawapo hizi durusi zake nimemsikia akizungumza kisa. Alikwenda katika mahatat albenzini, petrol station, kujaza mafuta. Akakutana na vijana katika gari wameweka mziki juu sana. Hawamjui Sheikh Abdul Razzaq. Sema nikatoka nikaenda paka kwao. Kwa nini vijana Ramadhani 10 la mwisho nyinyi Waislamu mfanye hivi? Sasa mimi nilikuwa nawaomba kitu kimoja tu. Leo msiwache kusema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hiyo tu. Hiyo peke yake, hiyo peke yake. Asema mimi nikaondoka, hata sikuwatambua mwanzo watoto nani, basi tukaachana pale.
Baada ya muda asema siku moja katika daura, fikiri mtaja daura, amealikwa Sheikh Abdul Razzaq Riyadh ama Mali Saudia. Akifika katika wale vijana wanaoandaa pale kwenye daura, wanaotengeneza viti nini, mmoja sema akanifuata akaniambia, Sheikh, unikumbuka mimi? Ambia la, wallahi sikumbuki, sijawahi kuona. Asema siku moja tulikuwa kwenye mahata benzini, wakumbuka kulikuwa na vijana wapiga ngoma, gari fujo. Asema nakumbuka. Wakumbuka walituambia nini? Niliwaambia mseme kadha wa kadha. Asema wallahi mimi sikudharau wasia wako. Siku hiyo usiku nilikuwa daima na kariri hiyo dua, ikawa ni sababu ya Allah kunipa hidayah. Yale mambo yote ndiyo wache. Hivi unavyoniona niko hivi. Sema nimemwona kijana ameweka ndevu, yani amevaa kidini vile ninavyoamrisha, kwa vizuri kabisa. Angalia dua hii moja yaweza kuwa sababu ya kubadilisha maisha yako. Wengi katika watu leo utaona wamezembea sana katika suala la dua, ambapo hakuna linalomuokoa Muislamu kutoka katika majanga makubwa kama dua. Nenda utakakokwenda, soma Qasasul Anbiya, mitume wote utakuta kuwa katika hali ya shida walikuwa wakielekea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun, alituomba Nuh, atunadi Nuh, tulikuwa wabora walioje wa kumuitikia maombi yake. Yunus alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala sema fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah sema fastajabna lahu, fastajabna lahu. Hapo hapo amuomba Allah na hapo hapo Allah aitikia. Na Ayub Allah sema idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu. Angalia Suleiman ombi lake la ajabu, qala rabbi ighfir li wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Fasakharna lahu ar-riha. Mwana machezo Allah akamdhalilishia upepo. Upepo mnaoona Suleiman alikuwa akiuambia upepo geuka, nenda hivi waenda, nenda hivi waenda, simama wasimama, njoo mbebe fulani, yabebwa apelekwe kule anakotaka, nibebe mimi nipeleke mahali fulani, wabebwa apelekwe unapotaka wewe, mpaka ndege. Mwajiona mmevumbua kweli kweli, kumbe watu walisafiri zamani na upepo huko wakati wa Suleiman alayhi salatu wassalam. Si ngano, ni kweli. Washayatin kulla banna'in wa ghawwas, na mashetani wamfanyia kazi kwa amri ya Allah, wengine wajenga, wengine wazama katika bahari na kutoa maadini ya ajabu kwa dua aliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ni silaha kubwa sana, na hakuna dua ambazo zimebeba kheri ya dunia na akhira bora zaidi kama za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Chukua leo, alhamdulillah, kuna vitabu vya adhkar vingi. Wachana khuzabalat za khurafiyin, sijui Ganjul Arshi, sijui wirdu al-Haddad, sijui wirdu fulan, wirdu allan. Kila shekhu tariqa yuko biasharani, asema ukiwa unataka kushikana wirdi lazima uache za mashekhe wote, shika hii peke yake, ama sivyo haitakusaidia. Salala customer lazima ukinunua ununue duka langu, usiende kwa duka lolote, sawa? Sivyo ya akhi. Dua Mtume salama anatufundisha, alhamdulillah. Chukua Hisnul Muslim, Hisnul Muslim iko kila mahali. Allah yarhamu yule mwandishi. Chukua Hisnul Muslim, tembea nayo mfukoni, ikifika jioni toa soma, baada alfajr toa soma, rejesha, weka mfukoni. Wataka nini wewe?
Dua katika jambo gani ambalo Mtume salama hakutufundisha? Wapi? Hata kama hujui nyumbani wasema nini, ukiingia pia toa Hisn Muslim, fungua utaona. Na leo iko katika lugha zote, Kiingereza, Kiswahili, Kijapani, si nini, tafuta lugha yoyote utaona. Kijerumani, Kitaliano, wataka lugha gani? Kichina utapata tu. Ingia wewe wajua lugha gani? Ingia utapata. Hatuna sababu. Hapa katika kisa cha Al-Abbas sema aada alayhi ad-da'wata nafsaha, Mtume sallam akamrejelea dua ile ile, salillaha al-afiya fi dunya wal akhirah. Fasu'alu Allah al-afiya hadha min a'zami al-matalib wa ajalliha. Kumuomba Allah afia ndio dua tukufu kabisa, bora kabisa. Wa idha utiya al-'abdu al-afiya fi dinihi wa dunyahu wa ukhrahu faza al-fawz al-'azim. Allah akikupa afya katika dini yako na dunia yako na akhira yako, khalas, watahaqqaqat lahu an-najah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio ameokoka na adhabu ya Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahu karim ya ikhwan, Allahu karim. Allah ukimuomba kwa kweli atakuitikia maombi yako. Kuwa mkweli, muombe kikweli, kaa kando peke yako baina wewe na Allah, muombe uone kama atakupa. Muhimu ushikamane na masharti aliyotufundisha Mtume sallam ya dua, jiepushe na sababu zinazozuia kukubaliwa dua. Bas biidhnillah ta'ala Allah atakutakabalia biidhnil karim, wala hakuna makubwa mno. Allah ataka kutoka kwako unyanyue mikono yake, nyanyua mikono yako muombe. Allahu hayyun karimun yastahi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifra. Allah yuwaona haya kwa mja wake akinyanyua mikono yake hivi kumuomba amregeshe sufuri, hana kitu. Ah bwana, huja watu binadamu tu wa karimu, akaumbwa na mtu ajua wazi huyu muongo yuantapeli, lakini akaona haya akamtilia kitu, aondoka bwana ili ende. Na huyu mwanadamu tu ana mapungufu mangapi? Ukiwa mkweli na Allah, kitu gani kitamshinda Allah? La yu'jizuhu shay fi samawati wala fil ard. Muombe uone kama atakupa. Na sisi tunaojinasibisha kuwa ni tulab alilm, tumuombe Allah haswa hili jambo, wa qur rabbi zidni ilma. Muombe Allah sana akukunjulie na akufungulie katika ilmu, na iwe ni ilmu yenye nini, manfaa na wewe. Muombe sana Allah, atakupa, atakupa, atakupa hata kama mfano Sheikhul Islam na zaidi. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.